Yangu ni waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima ambao baina yao 52 takriban kwa namba wamefungua shauri la katiba dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na IGP katika mahakama hii ya Tanzania ambapo imefunguliwa Dodoma, lakini kutokana na uwepo wa majaji wanafanyia kazi Dar es Salaam, shauri hili kunasikilizwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Shauri hilo ni juu ya kulalamikia kwa wao kuweza kunyimwa haki yao ya kikatiba ya kufanya ibada. Leo lilikuja kwa ajili ya kutajwa, lakini upande wa jamhuri umeeleza mahakama kwamba siku ya jana ya Julai 10 ndio siku ambayo walipokea nakala ya kesi, hivyo wameomba muda wa kuweza kupitia, lakini upande wa wajibu maombi ambao ni mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na IGP waweze kupata nafasi ya kupitia na kuyajibu. Muda wa kawaida wa kimahakama ni siku 14, lakini upande wa utetezi, namaanisha upande wa Ufufuo na Uzima, waliomba mahakama ziwe ni siku 10 tu, lakini upande wa mahakama ukasema kwamba utakubali maombi hayo chini ya muda ambao ni wa kawaida wa kimahakama. Ndipo mahakama ikakubali kuahirisha shauri hili mpaka siku ya tarehe 22 baada ya kupokea majibu ya upande wa jibu maombi siku ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 7. Hivyo shauri hili litaendelea siku ya tarehe 22 katika mahakama hii siku hiyo ya 22 Julai 2025.
Wote mnafahamu kwamba kumetokea matukio kadhaa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu, usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu na tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu, na muhimu zaidi katika hili ambalo nakwenda kulitolea taarifa, tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu katika eneo la Ubungo Maji au Kibo, watu wanaita tofauti tofauti interchangeably, ilitokea tukio la taasisi ile ambayo wote mnaifahamu ambayo inavaa uniform, waliwakamata watu wetu, kwa maana wateja wangu ambao walikuwa wamekwenda kufanya ibada na kumwabudu Mungu chini ya mwamvuli wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Hawa ni waumini tu, ni watu ambao hawataki kitu kingine chochote zaidi ya kwenda kuongea na Mungu muumba wao pamoja na Yesu Kristo ambaye wao wanamwabudu. Lakini watu hao kama nilivyosema walikamatwa katika tarehe hizo, na hasa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2025 wakawekwa chini ya ulinzi na wakapelekwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay ambapo waliwekwa chini ya kizuizi kwa masaa kadhaa mpaka pale ndugu zao, jamaa na marafiki zao walipofanya juhudi wakisaidiana na mawakili kutoka ofisi yangu, wakapatiwa dhamana, na mpaka leo hii wote tunavyofahamu hakuna mashtaka yoyote ya kisheria ambayo yamefunguliwa dhidi ya hawa wote ambao wamekamatwa kwenye tarehe hizo tofauti. Sasa tumeona kwamba mimi kama wakili wa kanisa na kama wakili wao ambao nakwenda kuwataja idadi yao, hatuwezi kukaa kimya matendo haya yakiendelea kujirudia. Kuna kitu kisheria kinaitwa impunity, yani kujifanyia mambo unavyotaka kana kwamba vile nchi haina sheria au haina kanuni. Sasa tumesema hapana, lazima tuchukue hatua. Sasa Dinari Mbaga pamoja na wenzake 51, idadi ya jumla ni 52, wamefungua shauri la kikatiba, shauri nambari 1648 la mwaka huu 2025, ambalo limepangiwa kusikilizwa mbele la jopo la majaji watatu ambao ni likiongozwa na Jaji Cyprian Mkeha, Jaji Kisanya pamoja na Jaji Maruma. Majaji watatu kwa mjibu wa kanuni za uendeshaji wa kesi za katiba ndio wanasikiliza kesi za kikatiba. Kwa shauri hilo limefunguliwa kwa hati ya dharura kwa unyeti wa swala lenyewe. Dinari Mbaga na wenzake 52 wanalalamika kwamba haki zao mbili za kikatiba zimevunjwa. Haki zipi? Haki ya kwanza imejengwa na ibara 19 ya katiba yetu, haki ya uhuru wa kuabudu. Katiba yetu imetambua haki kadhaa. Haki mojawapo ambayo ni haki thabiti kabisa ni haki ya uhuru wa kuabudu, the right to freedom of religion. Wateja wangu wanasema matendo yaliyofanywa na wale waliowakamata wale na kuwahifadhi kituo cha polisi Oyster Bay yanavunja haki zao za kikatiba. Na rejea tena, wao wanasema hawakufanya jambo lolote la kumkosea mtu mwingine yote haki zake za kisheria. Wao walichotaka kufanya ni kumwabudu Mungu wao na kuongea na yule wanayemwamini kama ni daraja la kupitia kwa Mungu.
Yesu Kristo. Na haya yote wameyasema katika, sio maneno yangu, wameyasema katika kiapo ambacho kinabeba hiyo kesi ya kikatiba. Kwa hiyo hiyo ni haki ya kwanza ambao wanaiomba mahakama itamke kwamba taasisi au jeshi hilo limeivunja kwa kuwakamata bila kuwa na amri yote ya mahakama, bila kuwa na msingi wote wa kisheria, na wamekwenda kuwahifadhi huko bila kuwa process kwa namna yote ile ambayo inafahamika kwamba kama mtu ametenda kosa la jinai unapaswa kumchakata kijinai na tuone umefungua kesi ya jinai namba ngapi, kosa ni lipi. Lakini sio unawakamata watu wanaabudu, unakwenda kwa hifadhi ya Oysterbay, unawasumbua wao na wale wanao husiana nao kwenda kuwatafutia dhamana. Hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili ni haki ya kuwa huru, freedom of liberty, ambayo imejengwa na ibara ya 15 ya katiba. Hiyo ibara inampa kila mwananchi au kila raia haki ya kuishi bila uhuru wake kunyang'anywa pasi na sababu yoyote. Sheria inasema uhuru wako unaweza kunyang'anywa iwapo tu sheria na taratibu zilizowekwa watu zilizokubaliana kama jamii zinafuatwa. Kwa mfano, ukichakatwa kisheria ukapatikana na hatia ukahukumiwa adhabu ya kifungo, uhuru wako unakuwa umenyang'anywa, lakini kwa mjibu wa sheria, sio ile arbitrary tu kwamba mnaamua tu kwamba unapeleka magari na majeshi na bomu ya machozi kwenda kuwakamata watu, unaenda kwa hifadhi ya Oysterbay. Yaani pale ni kama tu umeamua tu kumkamata mtu yote barabarani na kumpeleka Oysterbay. Sasa katiba yetu inalikataa hilo, lakini pia sheria zetu zinakataza hilo. Kwa tumekuja mahakamani kama nilivyosema, mimi kama wakili kwa niaba ya hao niliowataja kuja kuiomba mahakama itamke kwamba yale yaliyofanywa na hiyo taasisi au hilo jeshi ni mambo ambayo yanavunja hiyo ibara na pia yanavunja haki ambazo imejengwa na hiyo ibara ya katiba. Kwa hiyo shauri limeitwa leo kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kutolewa amri kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha mashauri ya kikatiba, na mahakama imeelekeza kwamba kwa kuwa imeitwa hati ya dharura, basi upande wa wadaiwa katika kesi hiyo ambao ni Inspector General wa Polisi. Kwa nini Inspector General wa Polisi? Kwa sababu hao ambao wamekamata na kutoa matamko na kutoa amri tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2025 wanafanya kazi kwa amri na maelekezo ya huyo. Ndio kanuni za uendeshaji wa majeshi unavyosema kwamba kuna kitu kinaitwa commander responsibility, kwamba wewe ambaye ndio uko juu wa hiyo taasisi, wewe ndio unashtakika wewe. Sasa kwa tumemshtaki yeye kwa sababu ndio tunaamini ndio ametoa amri na maelekezo, lakini pia sheria inasema unapomshtaki mtu yote ambaye anatekeleza majukumu yake ya kisheria ya kitaasisi kwa niaba ya serikali, idara, wizara au shirika, basi lazima pia umlete mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa wadaiwa ni wawili, mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu ya mahitaji ya kisheria, lakini hasa hasa ambaye ndo maombi ya msingi yanaombwa dhidi yake ni Inspector General wa Polisi kama anavyosema, kwa sababu chini ya mwamvuli wake, amri yake na maelekezo yake ndio yale ambayo wateja wangu wamelalamikia yamefanywa. Kwa hiyo mahakama imeelekeza kwamba kwa kuwa imeitwa chini ya hati ya dharura, basi hao wajibu maombi wawili walete majibu yao ya kesi hii ambayo tumeifungua ndani ya siku 10. Sheria inasema siku 14 toka tarehe ya hawa wadaiwa kupewa nakala ya kesi waweze kuleta utetezi, lakini mahakama imebalance kwamba kuna hii ni swala limeletwa chini ya hati ya dharura. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba siku 10 zinafaa baada ya siku 14. Kwa mpaka tarehe 21 mwezi huu wa 7, IGP pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataleta majibu yao dhidi ya zile tuhuma ambazo wateja wangu 52 wamezitoa. Lakini pia mahakama imeelekeza kwamba kwa kutambua hati ya udharura, kwa sababu kama nilivyosema imeletwa chini ya hati ya dharura, mahakama ingeweza kupanga kesi mbele zaidi, lakini kwa kuzingatia hati ya udharura, nafikiri mmemsikia jaji amesema sisi tuliomba siku 7, jaji amesema mahakama inajinyima yenyewe siku zake ambazo ingeweza kupanga mbele. Kwa hiyo imesema tarehe 22 saa 3 asubuhi tutakutana tena kwa ajili sasa ya mahakama kuweza kupanga taratibu nyingine za usikilizwaji wa kesi hiyo ya kikatiba. Kwa hiyo ni hayo, kama nilivyosema, tunasisitiza kwamba tumechukua hatua na tutaendelea kuchukua hatua dhidi ya wale wote ambao tunaamini wanavunja sheria, taratibu na kanuni, kwa sababu ukiwauliza hao wanaokamata watu wetu, ni mahakama ipi katika jamhuri hii iliyowapa mamlaka ya kwenda kukamata mtu ambaye anakwenda kuumini kwa amani bila kurusha jiwe, bila kutoa tusi? Sidhani kama wanaweza kukupa jibu, lakini anyway, kwa sababu tumekuja mahakamani kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua. Hii ni moja, lakini bado tutakwenda kuchukua hatua nyingine zaidi za kisheria mpaka pale wateja wetu na waumini wengine hususan wa Kikristo ambao ndio hasa tunawazungumzia kwenye kesi watakapokuwa wanaweza kufurahia Haki zao za kikatiba in full. Ya kwa kuhusiana na kesi hiyo ni hii. Sasa naomba mnipe ruhusa niliongee swala lingine ambalo halihusiani kesi hii. Kesi hii nimeishia hapo, labda kama baadaye mtakuwa na maswali. Sasa naenda kuzungumzia swala lingine ambalo nalishughulikia pia mimi, lakini linazunguka mambo hayo. Mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 6 mwezi wa tarehe 2 mwezi wa 6 ilitolewa barua na ofisi ya msajili wa taasisi za kiraia, ilisainiwa na bwana anaitwa Emmanuel Kihampa, au ilitolewa chini ya mkono wa bwana Emmanuel Kihampa, akitoa taarifa kwamba amelifutia kanisa wateja wangu ambao wanaitwa kirasmi The Glory of Christ Tanzania Church au almaarufu kwa lugha ya kiumini Kanisa la Ufufuo na Uzima, na tukafungua kesi katika Mahakama Kuu kanda ya Dodoma, tukiomba amri za zuio kwamba wakati tunakata rufaa, sheria inasema msajili wa taasisi ya kiraia anapokuwa ametoa tamko la kufutia kanisa au andiko la kufutia kanisa au taasisi nyingine, unaruhusiwa kukata rufaa kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa tunasema kule kwenye kesi ambayo tumefungua Dodoma kwamba wakati hayo mambo ya rufaa yanaendelea, basi mahakama itoe zuio dhidi ya utekelezaji wa hilo tangazo, sio ni hiti au barua au ya kufutia wateja wangu usajili. Sasa kesi hiyo tulishazungumza hapo awali, imeshachakatwa na ilikuwa isikilizwe leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025 mbele ya jaji anaitwa Masabo ambaye anafanya shughuli zake katika Mahakama Kuu kanda ya Dodoma. Bahati mbaya, kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu na wa mahakama, shauri hilo limelazimika kuahirishwa leo mpaka tarehe, kwa taarifa tulipewa jana jioni hivi, taarifa za shauri hili kuahirishwa. Kwa hiyo ikabidi na sisi tuchukue hatua za haraka za kuahirisha safari, kwa sababu kama nilivyosema ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa wetu mawakili, lakini pia uwezo wa mahakama. Kwa hiyo tukakubaliana na mahakama ikatoa maelekezo kwamba tufike mahakamani Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 saa 8 mchana, ambapo sasa hatua nyingine za kisheria zitachakatwa na kutolewa taarifa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi kuhusiana na masuala kama nilivyosema. Yote natoa taarifa mimi kwa sababu baadhi ya wahusika kule wanaweza kuwa wanahusika na huku pia. Kwa mfano mtaona hapa mjumbe wa bodi ya wadhamini ya kanisa la Glory of Christ Tanzania Church Bwana Reverend Baraka tuko naye hapa. Tuna kiongozi nafikiri ni naibu katibu mkuu wa kanisa niko nao hapa. Kwa nimeona kunitumia fursa hii kwa sababu kulikuwa kuna maswali tangu asubuhi kwamba ile kesi ya Dodoma imekuwaje. Kwa nimeona nitumie fursa hii kuweza kutoa ufafanuzi wa kuhusu mashauri yote mawili.